Baba, tunaingia katika fundisho la leo. Tunapojifunza, endelea kuwa nasi, nena nasi na utuongoze, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. 2020 Revival and Reformation. Thank you. Lazima tuwaamini, tumwamini Mungu na tuamini mitume wake, manabii wake waliotumwa na Mungu, tuwasikilize sauti zao. Nashukuru kwa Mungu kutupa nafasi nyingine ya kuja kuweza kujumuika pamoja katika kipindi cha stewardship, uwakili, baada ya kusoma juu ya elimu. Na najua ya kwamba tumejua jinsi ya kutafuta elimu iliyo nzuri, na nashukuru mchungaji maana ametusomea fungu tamu ya kwamba Mungu ametuahidi tutakuwa vichwa wala sio nini. Yeah, Mungu hataki tuwe mikia, anataka tuwe vichwa. Na ndio maana jana niliwaambia our God is a God of multiplication. Anataka tuweze kuongezeka, anataka tuweze kuongeza mali tuliyo nayo, anataka tuweze kupanuka. Na jana tukasema watu wengi tumekwama katika hali tulizokwazo kwa sababu ya mentality tulizo nazo. Tukasema ya kwanza, tunasema lazima niwe nimetoka kwa familia tajiri ili nitajirike. Kwa hivyo kama hukuzaliwa kwa familia walio na vitu, unaona kama Mungu amekuweka kuwa maskini milele na huna shughuli ya kutafuta. Wengine tunafikiria lazima niajiriwe ndio niweze kuwa na mali, na tukaona hiyo ni uongo. Kama kuna watu maskini, nilikwambia ni wale tumefanya nini? Wale tumeajiriwa sisi ndio maskini wa mwisho. Maana your boss will never make you richer than he is or she is. Kwa hivyo utabaki kuwa chini yake. Ya tatu tukasema kuna dhana ya kwamba kuwa tajiri si Ukristo. Kuwa tajiri si Ukristo. Yaani ukiwa tajiri wewe si Mkristo kamili. Lakini Biblia inatuonyesha watu waliokuwa wa Mungu waliobarikiwa na mali. Hata Suleimani mwenyewe alipoomba Mungu akasema nataka hekima. Kando na hekima Mungu alimuongeza nini? Alimuongeza mali. Na la mwisho tukasema kuna dhana ya kwamba utajiri unatoka kwa shetani. Sijui nani aliambia watu shetani ndiye hupeana tu utajiri, lakini Biblia ikatuambia Mungu baraka zake humfanya mtu tajiri, wala utajiri wake hauleti huzuni. Kwa hivyo tukaona lazima tujikakamue, tutoke katika hali zetu tulizokwazo, na ndio tukasema to move to our success, number one, we must move from our comfort. Tukasema our comfort zone lazima tutoke. Ukitaka kuendelea maishani, you have to leave that comfort zone and reach a courage zone. Take a courage. Unajua wanapenda kuambia watu, ukiona matajiri wale ambao wanatajika, it's because they take courage. Unakuta mtu ako na hardware, amenunua vyuma, amenunua cement, zote zimefika half a million, lakini hakuna mtu amekuwa akiambia ukuja ununue. Lakini ana stock kwa duka akiwa na imani wateja watafanya nini? So he takes the risk ya kwenda kutuchukua hizo vitu Athi River, kuchukua kwingine alete kwa duka yake. Hata wale wanapika hapa, kuna mama anapenda sana hapa nje, anatupikia sambusa, samosa, na kila jioni nikitokea nakuta amepika samosa zimejaa hapo. Kuna mtu anakuanga ameambia kuja ununue? Hakuna, but she takes the risk. Anaamua kuzipika akiamini utaenda kufanya nini? And within a short while hazikuangi. Ukiamka leo, niliamka saa 11:40, nilikuwa kwa barabara nikielekea, nilikuwa nataka kufika Kasarani na nirudi, na nilipokuwa naelekea nilikuta vijana pale wakipika chapo. Hakuna mtu alikuwa ameambia kuja ununue. They took the risk. So if we want to succeed, we must take a risk ili maisha yetu yaendelee. Tukasema la pili, clear your clutter. Wacha kuweka hizo resentment ambazo unazo, hasira ambazo umebeba miaka 30, kwa sababu mtu alikuambia hivi, mtu alikuambia wewe huwezi endelea, kwa hivyo umeamua Mtu amekuambia hivi, your history iko pale na nini na kadhalika. Kuna mtu alikuambia watu wa kwenu hawawezi faulu, na wewe kwa hivyo hiyo uliweka kwa mawazo haufaulu. Prove them wrong. Prove them wrong. Number 3, hii hatukusoma jana. Stop working on the past record. Nataka kukimbia because kuna somo la leo. Stop working on past. Kuna watu tumebaki katika historia. Nilijaribu nikashindwa. Nilianza biashara ikafilisika. Unajua tumekaa katika history ya kwamba unajua nilijaribu nikashindwa, kwa hivyo sitaki kujaribu tena. Imekukwaza, haujaanza chochote tena. Wacha nikwambie, kabla ufaulu, mtu hujaribu vitu nyingi. Kabla ufaulu maishani, lazima ukubali kupoteza some money. Unaweka pesa kwa biashara yote inakunywa maji, na hiyo haikujalishi, kesho unakuja unaweka tena. Lakini ukiweka mara moja, ati nilinunua nyanya za 5,000 zikachoma, sirudi kwa nyanya, hakuna mahali unaenda. Hiyo history unawaki nayo haitakusaidia. Kuna vijana wetu wamekataa kusonga kwa sababu alisoma na aliposoma akasoma akafika form 4, hesabu akapata enough. Unajua kuna watu wanapataga enough. Mtu anasoma anapata masomo enough, kwa hivyo anapata E, imetosha. Na mwingine anapata dokta, na kwa hivyo ametoshe, na anaona mimi siwezi endelea. Hiyo isikukwamishe, usiseme unajua si kufaulu masomoni kwa hivyo siendelei. Siku hizi watu wanasoma wakiwa watu wazima, na unajiinua, unaitwa profesa, unaitwa dokta, unaitwa nani ukiwa mtu mzima. Kwa hivyo you can change your history. You don't have to live with your history. Usiruhusu historia yako, mambo uliyojaribu yakakwama, ya kuzuia kufanya nini? Halo, ya kuzuia kufanya nini? Kuendelea. Jaribu tena, haujui, maybe that second time ndio itakusaidia. Naaman hakupona ukoma mara ya kwanza, alitibiwa aingie mara ngapi? Na hata mara ya sita bado ngozi haikuwa na dalili ya kutoka kitu, na ndio alikuwa anakasirika, nimeingia mara sita, ona huyu mtu ni kunichezea, ananichezea. But the seventh time made the difference. Haujajaribu ukaisha, haujajaribu ukaisha. Do it again and again and again and you'll be perfect. Kwa hivyo usikufe roho kwa sababu kuna historia ambayo iko pale. Number 4, state your great why. State your great why. Ukitaka kufaulu maishani, be pushed by your why. Kwa nini ninataka kufanya hili jambo? Kwa nini nataka hii biashara? Kwa nini nataka kuanza hii kazi? Kwa nini nataka kufanya hili jambo? Ni jambo gani linanipa msukumo? You know when you have a push, unaenda mbali. Ikiwa kuna kitu kinakusukuma ufanye vile unafanya, uko na kitu kinakusukuma, you have an agenda, kuna kitu unataka kutimiza, you persist. Hata watu wakikupigia kelele, wewe ndio unajua lengo la nani? Wewe ndio unajua lengo lako. Wewe ndio unajua unaelekea wapi. Wewe unajua ni nini kimekusukuma. Kama ni mahali ulipo unataka kubadilisha, umekaa kwa self container sana. Unajua self container? Eh? Unageukanga pande hii ni kitchen, pande hii ni sitting, na pande hii kuna bedroom, na hata kuna choo ya mtoto pale ya potty. Hiyo inaitwa self. Sasa kama umekaa kwa self container sana na unasukumwa na moyo, I need to change my life, kwa sababu watoto wamekuwa wakubwa sasa, hamwezi kuanza kusumbuana na wasichana wako hapo. Halo, unajua hata ndio uovu unaingia. Tuko kwa self container, msichana wangu ametoa hizi, huku kumeanza kuwa hivi, nikigeuka hivi tu namuona.
Unasikia wazee wamelala na binti zao, sababu mnasumbuana hapa, mnasumbuana hapa. Sasa inafika mahali unaona hapa lazima nitoke hii self container, angalau niende mahali nitakuwa na freedom yangu na bibi na watoto kando. Haitawezekana kama hautaki kubadilisha maisha ya nani. Utaendelea kufurahia hiyo self container milele zote. Anza kuchange. Kijana, unajipanga kuoa, anza kuonyesha kuna dalili za kufanya nini, za kuoa. Huwezi kuendelea kukaa kwa mama yako milele na unataka kuoa. Anza kuonyesha watu nimeanza kujipanga kufanya nini. Nunua hata mattress, nunua kitanda, nunua sufuria, nunua kameko. Anza kuonyesha watu niko na dalili. Unakuta kijana amezeekea jikoni na mami, uko na kijana? Mtu akifikisha miaka 25 wacha kupikia ugali. Ni hata nyinyi mnaharibu vijana. Mtu miaka 40 bado anakula kwa mama yake. 40 years. Na unamuita kababa. Kababa umekula. Kababa mtu ako na ndevu. Let them be given a priority. Be moved by your big why. Ni nini ninachosukumwa nacho? Kikusukume towards your success. Uone hii maisha nataka kuyafanya nini? Kuyabadilisha sawa sawa. Usitosheke tu useme unajua mimi nilizaliwa Kibichi. Mimi ni mtu wa ghetto. Life ile ninajua ni ya ghetto. Nitakufia
Ghetto.
Hello? Watu wa Mungu, we need to change our sawa sawa. So have a big finally, number 5. Work for your success. Work for your Nobody will ever work for your. Usiangalie mzazi wako, usiangalie mtu mwingine ati akupush to your boss will not move you to your. Hakuna mtu atakusukuma towards your success. Your success is your responsibility. Unajua vijana wengine, mtu anakaa hapa anangoja mzazi wake amsukume to success. Na hao ndio vijana tunao siku hizi. Kijana anakaa tu ndee kama malenge, unangoja mzazi akufanyie kila kitu. Your parent will not push you to your success. Start working for your, fanyia kazi success yako. Your success is your personal responsibility. Ni jukumu lako kufaulu, si jukumu la mwingine. Usifikirie kuna mtu atakuja kubadilisha. Mami yeye maisha yake anang'ang'ana nayo, na wewe ng'ang'ana na ya nani? Mahali amekufikisha amejaribu. Sasa wewe hapo pengine jifanye nini? Jisukume. Sasa unataka usukumwe mpaka wapi shwari? Hebu vijana niwaone. Vijana halo, msiogope, mimi nawaombea mema. Haleluya. Vijana mimi nawatakia mema because you are the people who are strong. Lakini sio kukaa ukingoja ati mami, daddy, sijui nani atanisukuma. Nobody will push you to your success. Sawa sawa. Nobody. Mimi nikisoma Bugema University nilikuwa napalilia mihogo ndio nipate school fees. Naingia kwa shamba napalilia mihogo nipate nini? Because my parents could not push me to university. Lakini singekaa nijiombolezee, nilie, nilie, nilalamike. Because you are responsible for your own. Your success is your responsibility. Hakuna mtu atakuja kuifanya. Kwa hivyo ng'ang'ana, ng'ang'ana, kazana, let your dream, chase your dream. Sawa sawa. Usikae kama vijana wa bangi. Unajua ukikuta vijana wa bangi unakutaka wamekaa hivi, vijana wa bangi. Mazee, hatunajua mimi nitaoa mzungu. Ukiangalia yule mtu ataoa mzungu, unashindwa sasa, huyu ataoa mzungu wapi? Na unakuta kijana mzuri wa Yesu, na Mtu akipita kwa estate, si unibaie kachai wetu. Deuteronomy 8:18, tumalize hiyo topic.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako,
maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri,
maana Mungu ndiye akupaye nguvu za kupata nini?
Utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Ili alifanye imara agano la nani? Kwa hivyo agano la Mungu na watu wake ni ya kwamba atawapa nini? So when we are claiming riches, we are claiming a promise from who? Si amesema ni agano lake aliloweka na baba zetu, alitimize na tutamkumbuka akitupa nini? Sasa Waadventista wenzangu, tuache kukaa hii maisha ya kufikiria ya kwamba hii dunia tulilaaniwa, ati Ukristo na umasikini ziko equals. Ukiweka Christianity hapa na umaskini hapa, they balance. Hapana, our God is a God of riches. Let's claim those riches from who? From God. Tunataka kuishi maisha yale Mungu alitamani tufanye nini? Let's go for that.